Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchambuzi wa soka kupitia kituo cha runinga cha Azam TV Gift Macha ameshambuliwa na mashabiki wa soka hususan wa Simba na Yanga. Hayo yote yamekuja baada ya kumsifia msemaji na mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz pale alipoandika: binafsi navutiwa sana na utendaji na uchapakazi wa ndugu Antonio Nugaz. Alianza kazi katika mazingira magumu sana pale Yanga. Hakuwa akifahamu mambo mengi ya soka, ila hakukata tamaa. Kwanza anajiamini sana, very confident. Hata kama hajui kitu atapambana mpaka akifahamu. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wake. Pili, yuko smart muda wote, yaani kwa kifupi anajua kupendeza. Pengine ndiye afisa habari anayevaa smart zaidi nchini. Muonekano wake unaakisi ukubwa wa brandi ya Yanga. Mwisho wa yote, Antonio Nugaz amechangamsha sana Yanga. Amewafanya mashabiki kurejesha hali ya kujiamini na kujaa uwanjani katika mechi za Yanga. Inafurahisha sana. Mwisho lakini sio wa yote, nimefuatilia ukurasa wake hapa Instagram, amejitofautisha sana na wengine. Ameipa Yanga kipaumbele kuliko kitu kingine chochote. Nugaz anatumia muda wake wote kuisifia Yanga, hana habari na Simba. Hapotezi muda wake kuisema vibaya Simba wala Azam. Amechagua zaidi kuisifia Yanga. Hivi ndivyo afisa habari anapaswa kuwa. Hatumii muda wake kutengeneza chuki kutoka timu pinzani, ila kutengeneza upendo kwa mashabiki wa Yanga kwa timu yao. Natumia fursa hii kumpongeza Nugaz kwa kazi nzuri. Naamini huu ni mwanzo tu, mengi mazuri yanakuja mbeleni. Maneno hayo ya Gift Macha yaliibua hisia za mashabiki kuwa Gift Macha anajipendekeza kwa Yanga. Lakini maneno yake licha ya kutokumtaja mtu mwingine zaidi ya Antonio Nugaz, inaonekana wazi hafurahishwi na kazi ya Haji Manara au Hassan Bumbuli wa Yanga. Ikumbuke tu kuwa kuna kipindi ilitolewa nafasi ya kazi ya uofisa habari Simba na Gift Macha aliomba. Baadaye hatujui nini kilitokea. Manara akaendelea na kazi yake ya ofisa habari na usemaji ambavyo vilitakiwa kutenganishwa. Baada ya posti hiyo ya Gift Macha kuvutia watu wengi, Haji Manara akaibuka na kumjibu pasipo kumtaja jina Gift Macha. Manara anasema kuna mtu bado kwenda kwa waganga tu kuitaka hii nafasi. Anatumia muda mrefu kunichokonoa, halafu anajinasibisha na Usimba. Mwambieni mimi vita ya huku sishindwi, na vita ya maneno na ngumi ni chakula changu. Nasema sana, halafu na black belt, yani mkanda mweusi. China sikwenda kusoma tu, na judo nilijifunza. Akae mbali na mimi kabla sijamshukia. Mkumbusheni waliojaribu kushindana na mimi wote chali. Hayo ni maneno ya Haji Manara. Lakini kabla ya yote hayo, Gift Macha alimtembelea CEO mpya Badra Gonzalez ofisini kwake akiwa na mchambuzi mwenzake Ali Kamwe. Hapo alipata kujua malengo na faida aliyopata Badra kwenye ziara yake katika klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Badra Gonzalez aliwaambia, lengo letu ni kushindana kwa ngazi ya Afrika. Tunajiimarisha katika maeneo mengi, tutaajiri watendaji mahiri zaidi. Kwenye timu tumeanza na mtaalamu wa lishe, ila pia tumeajiri mtu wa video na picha kusaidiana na Rabi Hume. Tutajiimarisha katika maeneo mengine pia, alisema Badra Gonzalez, CEO mpya wa Simba Sports Club. Kwa maneno hayo, je, inawezekana Gift Macha aliulizia nafasi ya uofisa habari wa Simba Sports Club? Maana CEO anasema Simba watajiimarisha zaidi. Kumbuka Badra Gonzalez alipoteuliwa alisema yeye si mtu wa maneno bali vitendo tu. Na karibuni Manara alipata kusema kuwa anapumzika kutokana na hali yake ya kiafya kutokuwa nzuri, lakini baadaye akatangaza kubakia kwa madai kuwa afya yake imeimarika. Je, maneno hayo ya Gift Macha yanaashiria ile ajira yake atakabidhiwa? Ali Kamwe alipata kumpongeza Gift Macha kwa kuchaguliwa kuwa afisa habari wa Simba Sports Club, lakini hakutangazwa. Na sasa waliandamana pamoja kwa CEO mpya wa Simba Sports Club. Kuna siri gani nyuma ya pazia? Manara ndio huyo mzee wa kuwakera, ameanza kutupa madongo. Tuvute kiti tutazame movie. Kwa upande wa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli, yeye amebaki kimya tu, japo alishatupiwa madongo na Salehe Ali Jembe kuwa katika nafasi yake pale Dar es Salaam Young Africans hatoshi.